Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, katikati ya TRM na Jewel Complex. Unapitia hapo katikati mita 50, tuko na kanisa pale Jesus Winner Ministry. Na ukikuja, Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, na ujumbe ambaye tunaenda kumalizia ni kwamba umepitia upanga na Mungu anaenda kufanya upumzike katika jangwani, yani uwe na raha katika jangwani. Yani baada ya kupitia magumu unaenda kufurahia ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Soma hapo usikie. Hao maaskari, ambia mwenzako, maaskari wangu watashuhudia.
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 Inasemaje?
Watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Zayuni.
Very good. Maaskari wataanza kutembea huko kwako. Ati twendeni huko Sayuni. Kwa hiyo Mungu wao. Twende huko Jesus Winner. Huko wamebarikiwa. Twende huko. Ambia mwenzako watanitafuta.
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 Hata maaskari watapata.
Yes.
Hebu rudi hapo wasikie mzuri. Tupateni huko.
Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima
Maana kutakuwa siku moja ambaye walinzi watalia, watakuja huko kwa hiyo milima yetu
ya Efraimu, inukeni tukaende Zayuni kwa Bwana Mungu wetu.
ya Efraimu. Inukeni tukaende Zayuni kwa Bwana Mungu wetu. Sasa wale walikuwa wanasema hauwezi barikiwa watakuja kujionea. Na hapo ndio watasema twende kwa Mungu wetu.
Amen.
Watajua kuna Mungu wako.
Amen.
Mungu wako anakuja.
Amen.
Mungu wa Jesus Winner Ministry.
Yes.
He is coming.
Yes.
Anakuja.
He is coming.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watakuja kutafuta Mungu wako.
Ndio. Yes.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa Jesus Winner, kuja utubariki.
Yes. Yes.
Mpaka maadui wakuje.
Amen.
Toka hapo ruka 20, nimalize na 20, 23. Maliza na 23. Maliza na 23.
23.
Hiyo tu, hiyo Biblia tu, hiyo hapo tunasoma mstari wa 23.
Mwenyezi Mungu wa majeshi.
Mwenyezi Mungu Wa majeshi, Mungu wa majeshi. Sasa ni Mungu wa majeshi, sio walinzi, si walinzi. Mungu Wa majeshi.
wa majeshi.
Commander in chief. Commander of armed forces.
in chief
Chief commander. Anaongea sasa. Sema, anasemaje?
Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli Asema hivi.
asema hivi. Nitakapo wafanikisha.
nitakapo Wafanikisha, yani wakati nitafanya mufike kule nataka mufike. Kufanikishwa ni kufanya nini? Umetoka kwa shida, umefika decision. Wakati mtafika hapo ni wafanikishe. Mupate magari, mupate biashara, mupate doa, mupate watoto, mupone magonjwa, muweze kufanikiwa, mupate uongozi, mupate kila kitu. Wakati mtafanikishwa hivyo ndivyo Mungu anataka kusema. Alafu
nitakapowafanikisha tena watu wa Israeli, wao watatangaza tena,
watu wa Israeli nao watatangaza tena katika nchi ya Yuda na katika miji yote, wakisema, Mwenyezi Mungu akubariki ewe makao adili, akubariki.
katika nchi ya Yuda, na katika miji yake, wakisema, Mwenyezi Mungu akubariki, ewe makao adili, akubariki,
Sikia, mtakapofika pale mtaanza kubariki ile makao, si ndio? Sasa tukibarikiwa tutaanza kuimba wimbo mzuri. Mungu ametenda, Mungu ametuinua. Haki, sikuwa na doa nimepata doa.
Amen.
Sikuwa na kazi niko na kazi.
Amen.
Sikuwa na gari niko na gari.
Amen.
Tutaimba wimbo mpya.
Amen.
Ni Mungu amesema wa majeshi. Tutakapofanikishwa tutaanza kumtukuza. Haleluya.
Amen.
Yakobo anatukuzwa. Hata sasa wimbo Mungu anasema itukuzwe Mungu ya Yakobo.
Wa Yakobo.
Inasema hivyo au Yakobo Biblia inasema nini? Mungu wako watu watamjua. Mungu wako watu watasema kweli kuna Mungu. Mungu amesema nini, Pastor Madege? Soma.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Akubariki.
E mlima takatifu.
E mlima Takatifu.
Maana Mwenyezi Mungu asema hivi.
Maana Mwenyezi Mungu Asema hivi. Sasa ni Mwenyezi Mungu anasema. Mwenyezi Mungu asema hivi.
Imbeni kwa furaha.
Imbeni kwa furaha Kwa ajili ya Yakobo.
kwa ajili ya Yakobo.
Mwenyezi Mungu anasema imbeni kwa furaha kwa ajili Kwa hivyo Mungu anajua kuna watu watakuja kukuibia wewe.
ya Yakobo. Amen.
Maadui watakuja kukutukuza.
Amen.
Maadui watakuibia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio nilikuwa Mungu akasema ibieni Kwa furaha.
Kwa furaha.
Kwa ng'ambo ndio nikumbuke niende ng'ambo. Sasa watakuwa kiiba wewe. Si anko yako, wataiba wewe.
Yes.
Wataiba wewe ndio Yakobo.
Wewe, mimi.
Wewe ndio Mungu amepitishia jangwani na upanga ijakukata. Haleluya. Mungu wa Yakobo atasifiwa. Watasifu Yakobo. Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni Yakobo.
Mimi ni Yakobo.
Siku inafika.
Siku imefika.
Sinaona hata hapa siku ya harusi. Moire tutoyo. Ngai ni mwega.
Tuma tumuone.
Ngai ni mwega.
Atuma tumuone.
Hata wewe watakuibia wimbo.
Amen.
Utaibiwa sababu Mungu amesema mtaiba wimbo kwa ajili ya Yakobo.
Amen. Yes. Amen.
Turudi mstari wa 24. Soma.
Ndipo watu wa Yuda na miji yake yote, wakulima na wachungaji wanaopita pita na makundi yao watakaa huko pamoja.
Ndipo watu wa Yuda na miji yake yote, wakulima na wachungaji wanaopita pita na makundi yao watakaa huko pamoja. Endelea.
Waliochoka
Waliochoka, sikia, wale waliochoka, sikia, wale wachungaji watakaa kule, wale wanachunga, wafanyi biashara watakaa kule, wamebarikiwa kule, kuna maji, watu watatosheleka pale. Alafu anasema wale waliochoka
nitawachangamsha.
nitawachangamsha. Haleluya. Hata kama umechoka, hata kama umefika mwisho, hata kama unasikia safari ni ndefu, hata kama umefika wakati unasikia ni kama wokovu itaisha, Mungu amesema atakuchangamsha. Yaani Mungu anakuambia atakuchangamsha, unachangamshwa namna gani? Unafikiri si kama pasta, hii kunywa hii kasoda usikie joto ioishe. Kunywa hii kachai mwili. Ni mabaraka. Ni lazima. Baraka itakuja kwako, atakuchangamsha. Kuchangamka ni kufanya nini? Yaani mtu amejikuja. Unaona vile mtu anajikujaga? Umejikuja hapo. Nimetumu kwako nilete milioni 50. Utaona wengine, Yaani, lakini sasa Mungu, unajua Mungu anakujua, anajua kile haiwezi kukuua. Amesema atakuchangamsha. Guy! Utaona kama ni wamama, mama anafanya hivi. Atakuchangamsha.
Changamsha.
Endelea.
Na walegevu nitawapa nguvu.
Na waregefu, wale hawana nguvu, wale wamelegea miguu, Mungu ataanza kuwapatia nguvu. Hata kama huna nguvu, nguvu inakuja. Alafu endelea.
Nitawapa nguvu.
Nitawapa nguvu.
Ndio maana mtu ataweza kusema, niliamka nikatambua kwamba usingizi wangu
Ndio maana mtu ataweza kusema niliamuka nikatambua kwamba usingizi wangu, ile ndoto niliota ulikuwa mtamu kweli.
ulikuwa mtamu kwangu.
Mungu akikuchangamsha, hata ile usingizi umelala, ukiamuka ndoto yako si ya uongo, si ya ugali. Unajua kuna watu wanaota akijenga manyumba, akiamuka anakuta hakuna nyumba.
Amen.
Mwingine ameota akifanya harusi, alafu usiku akigusa gusa mtu hivi, akiamuka anakuta tu kitanda ni blanketi. Mnataka kuniambia mjaiota hivyo? Mtu anaota, "Hi Peter, how are you? Haki, our wedding was very good. Haki Mungu alikuja." Unaota, alafu ukiamuka unashika pilo. Mungu anasema ndoto yako haitakuwa bure. Soma, endelea, malizia, malizia.
Ndio. Mwenyezi Mungu asema, tazama, siku zinakuja nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda mbegu ya mwanadamu, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama.
Mwenyezi Mungu asema, tazama, siku zinakuja nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama. Kwa hivyo Mungu anasema katika nyumba ya Israeli atakuja kupanda mbegu ya mwanadamu na mbegu ya. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kama kwenyu hakuna watoto watakuja, kama kwenyu hakuna mbuzi zitakuja. Chochote kitapandwa hakitang'olewa. Kile kitu ilikataa kwenyu itakubali, mang'ombe itakubali, mbuzi zitakubali, kuku zitakubali, punda zitakubali, zote, hata nguruwe zitakubali. Mungu amesema munya watapandwa. Inasemaje yako hiyo ingine?
Tazama, siku zaja ambapo nitaijaza Nchi ya Israeli na nchi ya Yuda, watu na wanyama, kama mkulima asiavyo mbegu.
Tazama, siku zaja ambapo nitaijaza Nchi ya Israeli na nchi ya Yuda, watu na wanyama, kama mkulima Haleluya. Yani kutajazwa, sema kujazwa.
Kujazwa.
Sema nitajazwa.
Nitajazwa.
Sema nitajazwa.
Nitajazwa.
Sema nitajazwa.
Nitajazwa.
Si kujazwa na maneno, magari, mashamba, mapuloti, manyumba, chakula, utajazwa.
Manyumba, Na kadiri nilivyokuwa mwangalifu kuwang'oa.
Na kadiri nilivyokuwa mwangalifu kuwang'oa. Sikia, ati Mungu alikuwa mwangalifu. Hiyo biashara ni yeye alikutoa. Alikuwa mwangalifu kukung'oa. Alikuwa mwangalifu. Kwa hivyo si shetani alikung'oa.
Kuwang'oa.
Si mshetani, ni Mungu. Nilikuwa mwangalifu. Kwa hivyo alikung'oa pale lakini haukukufa. Alikung'oa pale lakini haukuisha kabisa. Alikutoa pale lakini anajua kile Vile nilikuwa mwangalifu kukung'oa,
alifanya. Kuwabomoa,
na kuwabomoa, na nikakubomoa, na kuwaangusha, na kuwaharibu, na kuwatesa, hivyo hivyo nitakavyokuwa mwangalifu kuwapanda na kuwajenga,
kuwaangusha, kuwaharibu na kuwatesa, ndivyo nitakavyokuwa mwangalifu kuwapanda na kuwajenga, asema Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile umeteseka hivyo ndivyo Mungu atakujenga.
Yes.
Vile umepitia machungu ndivyo Mungu atakutengeneza.
Ndio. Yes. Hallelujah. Yes.
Vile nilikuwa mwangalifu kukung'oa
Wabomoa
na kukubomoa na kukuangusha na kukuharibu na kukutesa, hivyo nitakavyokuwa mwangalifu kukupanda na
na kukuharibu na kukutesa, ndivyo nitakavyokuwa mwangalifu kukupanda na kukujenga,
Ndio.
kukujenga, asema Bwana.
asema Bwana.
God bless you. Hallelujah. Alikubomoa, alikuvujavuja, atakuwa mwangalifu kukutengeneza. The same God atakumold.
Amen.
Is a good molder.
Amen.
Atakumold.
Amen.
Vile unautaka nyungu, hivyo ndivyo Mungu atakuuda.
Amen.
Vile unajiona hauna sura, atakutengeneza mzuri. Imagine vile ulikuwa na sasa mambo ikaharibika. Atakutengeneza mzuri, atakujenga, atakuweka tai mzuri, atakuweka koti mzuri. Ulikuwa umetupwa, atakupatia mtu, mtafanya harusi, ndio maadui wajue kuna Jehova.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nĩndakwatie Ngai wakwa, nĩndakwatie tata ye. Ngai wakwa nĩndakwatie ta ye, nĩndakwatie Mũrungu, nĩndakwatie tata ye. Ye Ngai wakwa nĩndakwatie ta. Oh ta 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 ta. Oh ta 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 ta. Ta ye tata Mũrungu. Ye tata mũnene. Ta ye ta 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 ta. Ye ta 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 ta. Ye ta ta mũtheru. Ta ye ta ta ũtwendete. 1 2 3 4.
Pastor Mathenge, Pastor Mathenge. Maliza hapo, imesema nao mabaki wa Mungu. Hapo umefikisha. Imesemaje hapo? Umesoma? Hapo umefikisha.
Okay, ni hapo 7.
Inasemaje?
Inasema hivi. Mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa, tangazeni, sifuni, mkasema, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli.
E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Mabaki ya Israeli.
Amen.
Mabaki.
Yes.
Mabaki wa Jesus Winner.
Amen.
Tuanze kushangilia.
Yes.
Baraka inakuja.
Yes.
Magonjwa inaondoka. Mabaki ya Jehova.
Yes.
Hallelujah.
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 Jehova ametuletea uzima.
Mabaki ya Jehova.
Imbeni, imbeni kwa furaha. Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa Uzima. Shangilia, shangilia kwa furaha. Jehova ametuletea uzima. Imbeni, imbeni kwa furaha. Jehova ametuletea uzima. Rukeni, rukeni kwa furaha. Jehova ametuletea uzima. Shangilia, shangilia kwa furaha. Jehova ametuletea. Oh, imbeni, imbeni kwa furaha. Jehova ametuletea uzima. Inua, inua kwa furaha. Jehova ametuletea uzima. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Siku ya leo anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Tunapoimba anamelemeta. Kwa huduma anamelemeta. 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 Anamelemeta.
Mabaki wa Jehova waimbe na washangilie.
Ndio.
Mizabibu watapanda itakuwa.
Yes.
Watajengwa na watajengeka.
Yes.
Mabaki ya Jehova watapata kustarehe.
Yes. Yes.
Mabaki ya Jehova walipitia kwa upanga, lakini watatembea kwa neema.
Yes. Yes.
Yes.
Watatembea kwa neema. God bless you.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Wacha hii neno lifanye kazi mwezi huu.
Amen.
Na ukitoka hapa ujue hautakuwa peke yako tena.
Amen. Amina.
Utatembea na Jehova. Hata kama ulipitia shida aina gani, hata kama watu walikukataa, hata kama jamii ilikukataa, hata kama nyumba imefungwa, simama na Jehova. Neema itakuwa juu yako na maisha yako itabarikiwa katika jina la Yesu.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nilete ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda. Na kwanza nataka nikuonyeshe, ni wanaume. Na wakati mwingine watu wanasema watu ni kusukumwa, watu wamefanywa nini? Hao wote ni wanaume, na wanaume wanajua wanaume ni watu hauwezi ukawasukuma. Unaona vile Mungu anafanya. Hii ni kazi ya Mungu, anaguza wote katika jina la Yesu Kristo.
Haya, futa mara ya kwanza. Haya, mara ya tatu na ya mwisho, Baba uguze wote. Wanaume wa Jesus Winner, simameni tena. Magari na manyumba ikuje sasa.
Yes.
Wainuke, wainuke sasa wote. Na hii itaanza kuguza hata pale kwa wazee. Itaenda na kutoka hapa mwanaume yote asikuje akakwambia hauna kitu. Mtu yote asikuje akakudharau. Madharau hii, milango ifunguke, baraka zikuje. Haya, fungua mdomo mara moja. Baba, washiria nguvu zako.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Irene, asubuhi njema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kumuibisha shetani asubuhi ya leo na kumuinua Jehova. Miezi 5 iliyopita niliweza kugonjeka sana, wea nilienda hospitali nikapatikana figo zangu siko na shinda, nikawa pia sukari iko juu. Nikaona maisha sasa ni kama nakufa. Lakini namshukuru Mungu asubuhi ya leo nimekuwa nikililia mtumishi wa Mungu, watumishi hapa, niombee, niombee. Lakini wiki 2 iliyopita wakati nilirudi hospitali nilipatikana hakuna sukari, nikapimiwa hata miezi 3 iliyopita. Daktari akaniambia imeisha. Pia hiyo figo kuna vile walikuwa wanasema protein iko juu sana. Niliweza pia kurundia kupimiwa, daktari akaniambia, "Ai, sijui umefanya nini juu ilipatikana Iko chini sana kuliko vile ilikuwa juu. Pia hiyo nashukuru Mungu kwa sababu naona anaendelea kuniponya. Hakika nimeona ukuu wa Bwana. Nasema tu Mungu wa mbinguni abariki watumishi wake, abariki mtumishi wake.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Nikawa namlilia mtumishi wake, nikaona ni kama nakufa. Hakika aliniahidi ya kwamba kupitia Roho wa Mungu, kupitia pastor, akaniahidi ya kwamba sitakufa bali nitaishi.
Roho
Nikasema kama Mungu amesema hivyo lazima niishi, sitakufa lakini nitaishi. Asubuhi ya leo namshuhudia Mungu, nasema sifa zote na shukrani
Simurudie Bwana Yesu.
Mtazamaji wangu, nataka nikulete maushuhuda. Kuna umama ni baadhi ya wale wameombewa na alikuwa amekaa miaka 5 bila mtoto, na sasa ako na ushuhuda Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ninaitwa Nyabura Chege, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hii ni mara yangu ya pili kukuja hapa. The first time nilikuja, nilikuwa chini sana na nilikuwa na ripoti ya daktari ati siwezi pata mtoto because my tubes are completely blocked. Lakini tulikuja hapa na pastor akaniombea. Sasa unaniona hapa, I'm 7 month pregnant.
Ay, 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 pigia Bwana Yesu makofi. Mami, ulikaa muda gani na mzee wako bila mtoto?
Nilikuwa nimekaa my fifth year.
Fifth year. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. God bless you.
Amen.
Asante.
Mtazamaji wangu, kuna udada aliletwa na shosho yake na alikuwa amegonjeka kabisa, mawazo imepotea, fahamu imepotea, kutembea angeweza ni kushikiliwa, lakini sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo pepo itoke.
Toka.
Pepo ya kifo haina uwezo.
Toka.
Pepo ya kifo haina uwezo.
Haina uwezo.
Uachilie udada.
Toka.
Uachilie udada.
Toka.
Muachilie sasa.
Toka.
Muachilie sasa.
Toka.
Nimekutakasia shetani.
Yes.
Hautamaliza udada.
Yes.
Devil, you are liar.
Yes.
You are defeated.
Yes.
Jesus name. Mwinue tena. Si mgonjwa huyu. Si utaona saa hii akikimbia. Pepo toka.
Toka.
Muashirie.
Toka.
Muashirie.
Toka.
Muashirie. Muashirie.
Toka.
Jesus name. Jesus. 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 Jesus name. Imeisha. Imeisha. Simama. Simama. Unaitwa nani? Wangari wa shosho. Ani Wangari wa shosho ni ahona. Ame? Pio.
Pio.
Ulikuwa umerushiwa mapepo juu unasaidiaga shosho yako. Sasa wanataka ukufe ndio shamba ya shosho iende. Hautakufa.
Sitakufa.
Mawazo ya huyu dada irudi.
Irudi. Yes.
Mawazo ya huyu dada irudi.
Irudi.
Baba apone kabisa.
Apone kabisa.
Nimetakasa uponyaji saa hii.
Yes.
Nimetakasa uponyaji saa hii.
Yes.
In Jesus
name.
Simama, niangalie. Kwenda tayari uka. Kuja. Kuja. Hauanguki. Simama hapo. Baba udada saa hii kutembea.
Yes.
Aweze kutembea.
Yes.
Fahamu yake irudi.
Yes.
Amen. Sema Bwana Yesu, unioshe na unitakaze. Hiyo mapepo na majini nimerushiwa irudi kwa wenyewe leo leo saa hii.
Saa hii.
In Jesus name. Umepata. Hebu kimbia hapa. Kimbia mpaka kule nyuma. Wewe toka watoto. Toa watoto, toa watoto. Inauma hapo. Shika hapo inauma. Ngoja inaisha. Baba sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hapo inauma.
Hapo inauma.
Leo ni siku ya
Father's Day.
Na dadi anaomba na upako ya ajabu.
Na dadi anaomba na upako ya ajabu.
Na hiyo pepo imehama.
Na hiyo pepo imehama.
Hebu shika mwenyewe. Imeenda wapi?
Yesu akalala usio.
Ni umetina wega.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu adhuhuri njema. Naitwa Ann Muthoni wa Shosho.
Ndio.
Na nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Mweza kumbuka on Sunday sikuwa ninajiweza.
Wangapi walimuona? Huyo alikuwa karibu kuenda.
Haya, nikaenda nyumbani tena nikarudiwa na hiyo uchungu na hiyo kuchomwa. On Tuesday huyo shetani akahaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uhakika ninasema kweli, tukitumaini Mungu na tukikaa kati kwa hii madhabahu tutamuona mfalme kwa sababu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati ni mimi nimejitoa kwa kiti. Shosho amenipata Kenyatta Road, hakukuja kunibeba na taxi. Kweli ati ni mimi nimejifikisha mpaka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa saa hii ninasikia niko na unafuu kwa mwili yote. Ninasikia kweli kuna Mungu ameingia ndani yangu.
Ndio.
Ninashukuru hii madhabahu, nikishukuru ufalme ule unaongea hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile dadi alisema kupitia Roho wa Mungu itafanyika hivyo, ni kwa sababu ya tumeteseka ya kutosha. Sifa na utukufu zimrudie Bwana Yesu.
Shukrani zirudie Mungu.
Barikiweni.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sasa niombe na wewe, na kabla sijaomba na wewe, nataka nikualike hapa kwetu kesho na Jumanne, Jumatano, kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Tena zaidi yote tuzidi kuombea nchi yetu, kuwe na uchaguzi wa amani, tuzidi kuomba ili viongozi wetu wasiwe na mambo ya kuleta mafarukano katika nchi yetu. Naamini ya kwamba Kenya itabaki Kenya baada ya uchaguzi, na tutakuwa na umoja vile tumeishi pamoja. Makanisani tunaishi kabila zote, na tungetaka hivyo tunaishi, tuendelee kuishi hivyo, na Mungu aenda kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako na kushukuru Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako. Tunazidi kuombea Kenya kukawa na umoja, kukawa na amani. Tunaombea ufalme wale wagonjwa kwa hospitalini, wako manyumbani, ukaweza kuwaponya na kuwatenda mema. Kuna wamama wana watoto Baba ukawakumbuka, kuna watu wana amani, kuna watu wanapagawa na mapepo Baba ukawakomboa na ukaweka huru. Wale wako na makesi Baba ikafika mwisho, wale wamefinyiliwa Baba ukaweza kuwainua na kuwatenda mema. Wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu, hujawahi shindwa na hutashindwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio leo, kesho na milele Mwenyezi Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.